Kwa jina naitwa Gafuru Mohamed ama maarufu Kocha Chino. Tunasafiri leo kuelekea nchi moja inaitwa Guyana ambayo iko Amerika ya Kusini. Tunakwenda kuwakilisha taifa kwa kupitia bondia wetu Salmini Mizinga. Kwa huko tunapoelekea ni kwamba mechi inakwenda kuchezwa tarehe 25 mwezi huu wa 4 ndio tunakwenda kucheza hiyo mechi. Lakini kwa upande wa maandalizi tuko vizuri zaidi. Tumefanya maandalizi ya kutosha, tumemwandaa bondia vizuri zaidi kwa kutosha, na tumemwandaa bondia kwa ajili ya kwenda kumpiga mpinzani wake, sio kwenda kupigana. Kwa hiyo Watanzania watarajie na watarajie makubwa kutoka kwa Salmin Mizinga, kwa maana ya kuwa anabeba bendera ya Tanzania, anabeba bendera ya taifa na anakwenda kuliinua taifa la Tanzania katika ubingwa wa dunia ambao anakwenda kuupigania. Kwa hiyo kikubwa hapa ni dua tu. Tunaomba sana Watanzania, tunawaomba sana dua zenu na sala zenu kwa wingi sana, ili muweze kumwezesha kijana wenu ili aweze kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo tumemwandaa sisi. Kwa hiyo kikubwa Watanzania, dua zenu tunazihitaji kwa wingi.
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi sina injury ya design yoyote, niko fiti. Niko na makocha wangu, walezi wangu wa gym. Kwa tujiandae kurudi na ushindi kama mlivyo leo waandishi wa habari. Na siku hiyo nikirudi muwepo hivi hivi, kwa maana nategemea kurudi na ushindi. Ushindi ni haki yetu, ushindi ni jukumu langu, lazima nirudi na ushindi. Bila kuchoka, ndugu zangu wa Tanzania, support yenu inahitajika kwa dua na kwa maombi. Kwa msichoke kuniombea na mimi sitochoka kuwapigania. Kwa Mungu atufanyie wepesi inshallah.
Mpinzani wako umemsoma kwa kiwango gani, kwa maana unajiamini kwamba utafanya vizuri kwenye pambano hili?
Mpinzani wangu ni bora, ni bingwa, lakini siku zote mimi nasemaga huwezi kuwa bingwa bila kukutana na mabingwa. Nishakutana na mabingwa wengi, ila huyu ni daraja tu langu, aende kucheza na mimi, anaenda kucheza na shida zangu. Sisi ndio watoto mama ntilie walikula wema huko tuachie sisi. Yeah.
Mpaka sasa na muda huu bondia tupo hapa airport kuweza kumwaga. Maandalizi yetu yamekamilika kwa 100%. Tulijipanga kwenye mazoezi, tulipata muda wa kutosha. Kama mnavyojua hii mechi iliahirishwa mara kadhaa. Tulipata fursa ya kuweza kumjua mpinzani na kujiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya kupata ushindi. Kwa hiyo kubwa, tunaomba dua zenu kama tulivyosema awali, dua zenu ndo msingi wa kutuwezesha. Kwa maana juhudi tumeshafanya kwa sehemu kubwa na mchezaji anaenda kumaliza yeye pale kwenye ulingo kwa kuweza kushinda. Lakini ni nafasi nyingine pia ya kuweza kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa taifa letu la Tanzania. Kijana huyu ni zao la Knockout ya Mama. Kwa hiyo anachoenda kukifanya ni uwakilishi bado wa Knockout ya Mama, lakini kuitangaza taifa hili na kwenda kufungua mlango kwa sekta hii ya michezo hususan katika mchezo wa boxing. Kwa hiyo tunaomba dua zenu zaidi ili kijana naye aweze kufanya vizuri, ikapate kuwa fahari kwa Tanzania, ikapate kuwa fahari kwa Mafia Boxing Promotion na wapenzi wote wa ngumi nchini Tanzania.